Tumezoea kwamba kila tunachokifanya katika dunia kina malipo yake, iwe ni jambo zuri au jambo baya, yote yana malipo yake. Na leo nitakusogezea malipo ya mtu aliyojichua ama kupiga punyeto kwa muda mrefu sana. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kufungua channel hii, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza subscribe button iliyoko chini ya video hii, ikisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, na usisahau kulike na kushare kwa wengine ili nao wajifunze kuhusiana na malipo haya. Yafuatayo ni malipo utakayoweza kuyapata endapo utaendelea kujichua au kama ulijichua kwa muda mrefu sana. Malipo ya kwanza ni uume kusinyaa kila unapobadili staili au mtindo wakati wa tendo la ndoa, uume kusimama kwa ulegevu baada ya kumaliza bao la kwanza, kupata bao lenye maumivu hasa kuanzia bao la pili na kuendelea, kukosa hisia kabisa baada tu ya kufika kileleni safari ya kwanza, kuchoka sana baada ya kufika kileleni na muda mwingine kupitiwa na usingizi kabisa, uume kutosimama ukiwa na mwenzi wako, lakini akiondoka au ukitizama picha za ngono unapatwa na hisia na uume unasimama tena, kuwahi kufika kileleni na wakati mwingine unawahi unapomwandaa mpenzi wako hata kabla ya tendo la ndoa, kutoa mbegu chache na hafifu mfano wa maji, uume kusinyaa na kuwa mdogo mithili ya mtoto mdogo, kushindwa kutungisha mimba au kutidisha ujauzito, maumivu ya viungo hasa kiuno na mgongo. Punyeto husababisha uvimbe na maumivu hususan katika viungo vya siri kama korodani pamoja na uume. Punyeto husababisha uhanithi, yaani uume kusimama legelege, na punyeto husababisha msongo wa mawazo na matatizo katika mahusiano. Ikiwa wewe umejichua au umekutana na changamoto kati ya zilizotajwa hapo juu, unapaswa kuchukua hatua, kwani endapo utakaa nazo kwa muda mrefu changamoto hizo zinaweza kusababishia madhara na matatizo katika mahusiano. Hata hivyo, zipo mbinu mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kudhibiti na kutatua changamoto yako, ikiwa ni pamoja na ulaji wa matunda na mboga mboga, ufanyaji wa mazoezi ya viungo, lakini pia kutumia tiba lishe zisizo na kemikali ya aina yoyote. Tiba hizi zina uwezo mkubwa sana katika kuboresha afya ya mwanaume na kusaidia kuondoa athari za kujichua, kuongeza hamu na uwezo wa kufanya tendo la ndoa pamoja na kuongeza afya ya mwanaume. Ikiwa unahitaji tiba hizi, piga simu kwa nambari zipitazo katika skrini yako ili tukupatie. Tumia tiba lishe kutatua changamoto yako leo. Karibuni sana.